The Lord says I can do.
Ninaweza tenda kile Mungu amesema ninaweza kutenda.
This morning I will be taught the word of God.
Asubuhi ya leo naenda kusikiza neno la Mungu.
I boldly confess, my mind is alert,
Ninaweza kukiri, mawazo yangu iko tayari, moyo wangu uko tayari kupokea, na maisha yangu yatabaki jinsi yalivyo katika jina la Yesu.
my heart is receptive, my life will never remain the same. In Jesus' best name. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Celebrate the Lord.
Hebu kaweze kumsherehekea Bwana.
Celebrate the Lord.
Sherekea Bwana.
Numbers chapter 13, verses 31 and 32. But the men that went up with him said, just interpret. But the men that went up with him said,
Wale ambao walienda naye walisema,
we be not able to go up against the people,
sisi hatuwezi pia kwenda kinyume ya watu,
for they are stronger than we.
kwa sababu hao wana nguvu sana kutushinda.
And they brought up an evil report of the land,
Na walileta habari ambayo ni ya kishetani kuhusu hilo shamba.
which they had searched unto the children of Israel,
Wakati walivyotafuta kwa wana wa Israeli,
saying, the land through which we have gone to search
wakasema katika ile mahali ambapo tumeenda kutafuta
is a land that eateth up the inhabitants thereof.
ni mashamba ambayo inakula ambao wanaishi pale,
And all the people that we saw in it are men of a great stature.
na wale ambao tumeona pale ni watu ambao watu wana ukuu zaidi.
Hallelujah.
Amen.
Isaiah chapter 45,
Isaya mlango 45
right from verse 1 to verse 3.
kuanzia mstari wa kwanza na watatu.
It is a promise the Lord is speaking to this house.
Hii ni ahadi ambayo Mungu ananena katika nyumba hii.
Considering that it is a new altar, the servant of the Lord is raised on the ground.
Tunaangalia kwamba ni madhabahu yaliyo mapya.
The Lord is a prophecy that is coming from the mouth of God himself.
Kuna unabii ambao unatoka katika mdomo wa Mungu mwenyewe.
And as you serve God on this altar,
Na wakati unamtumikia Mungu katika madhabahu haya,
maybe become a partaker of this prophecy.
utakuwa kati ya hiyo ahadi.
Thus saith the Lord God of hosts to his anointed Cyrus. Isaiah 45, right from verse 1. Thus says the Lord God of hosts to his anointed servant Cyrus,
Anavyosema Mungu kwa mpako mafuta wake Cyrus,
whose right hand I have held
ambaye mkono wake mimi nimeushika wa kuume,
to subdue the nations before him.
ili kumwekea mataifa mbele yake,
And I will loose the armor of kings to open before him the two livid gates.
na nitauweka mbele yake ufalme na nitafungua malango.
Hallelujah. I will go before you and make the crooked places straight.
Hallelujah. Nitaenda mbele yako na kuweza kutengeneza njia iwe sawa.
I'll break in pieces the gates of bronze
Nitavunja kabisa katika vipande malango ya kidhahabu,
and cut asunder the bars of iron.
na nikaweza kuweka kando pia yale malango,
And I will give you the treasures of darkness
na nitakupa dhahabu ambayo imejificha,
and riches in sacred places.
na pia katika mahali palipojificha,
Not for your sake.
kwa ajili yako tu, sio kwa ajili yako tu, sio kwa ajili yako tu.
Not for your sake. You do not deserve it.
Wewe hata ufai, hata huwezi fanana naye.
You don't look like it. You may not have received the revelation to ask of it,
Unaweza kuwa hujapokea ufunuo kwa ajili yako,
but I'm going to give it to you so that you may know.
lakini ninaenda kukupatia ili ukaweze kujua.
I feel in my spirit
Ninahisi katika roho
that God is beginning to order someone's foot here
Mungu ameanza kuamuru sasa kwa mahali ambapo ni kwa kukamilisha,
to a place of fulfillment, so that you may know that Nyasaye nyakhole ebintu
ili wewe ukajue ya kwamba Mungu anataka kutenda mambo,
onyala khumanya.
ili wewe yale ambayo uyajui.
This is so interesting.
Pia na mambo ya ajabu sana.
God doing things so that we may know.
Mungu kutenda mambo ili tukaweze kujua, tukaweze kujua Mungu anafanya, ili nikaweze kujua.
We may know. Nyasaye kholakho so that emanye. Nyasaye ikule shiriango enyala khumanya.
Mungu anafungua mlango ili nikaweze kujua.
Nyasaye beresia ikasi enyala
Mungu nipatie kazi
That you are you,
Wewe
the Lord God of Jacob.
Mungu aliye Mungu wa Yakobo ni Mungu, Mungu wangu.
You are the Lord my God. Honorably, take your seat in the presence of the Lord.
Naweza keti.
Turn to your neighbor.
Angalia jirani yako, msalimie.
Say hi to him. If you are single, tell him I'm single.
Kama hujapata mume mwambie mimi sijaoa ama sijaolewa.
Mbona ngona nishipande. Nalalanga tu na ID.
Oh, niko tu na kitambulisho peke yake. Niko hivyo tu mimi hivyo unavyoniona. Kitambulisho tu ndio niko nayo.
Bado kwa vizuri uko na ID. Sisi wengine wetu wazee walituachia photocopy ya ID. Uliachiwa kwa shamba. Sisi tuliachia photocopy ya ID, sio ID original. Sasa hiyo photocopy ya ID uitumie tena uende sijui uchukue police abstract, sijui uende wapi, uandikiwe barua uende ushtaki kaburi ya kukaa, ushashtaki kaburi ya kukaa ndio land succession ianze. Watu watoto wa Mungu tunapitianga mambo. Ukiona tumeng'ara hivi, ni mambo nataka kuzungumza. Mungu wa watoto wa watu. Thank you so much, man of God.
Asante sana watumishi wa Mungu.
Some of you are meeting you for the first time.
Wengine nimekutana nanyi kwa wakati wa kwanza.
I pray it becomes a fruitful relationship.
Ninaomba yawe mahusiano ya mazao mema.
Hello. Bwana asifiwe.
Amen.
Bishop Ngaira is a man of God I've admired for years.
Mtumishi Askofu Ngaira ni mtu wa Mungu ambaye nimetamani sana.
But it is God who brought him to me
Ni Mungu tu aliyemleta kwangu katika hali ya muujiza.
in a miraculous way. And today God has sealed something.
Na Mungu sasa ameweka muhuri kwa jambo hili.
I pray that today marks the history.
Ninaomba leo iwe ni historia
A man of God spoke in my life.
ya kwamba mtu wa Mungu alinena kwa maisha yangu.
It shall be well.
Itakuwa salama.
It's going to be well.
Itakuwa salama.
Followers have left.
Wale ambao wanafuata wameshaenda.
Wafuasi I'm left with the disciples.
Wafuasi wameshaenda. Wameacha wanafunzi.
Can I speak to the disciples now?
Naomba nikanene na wanafunzi.
Bishop Ngaira invited me here on 21st.
Askofu Ngaira aliweza kunialika tarehe 21.
But he gave me the task on 22nd.
Lakini akanipatia kazi tarehe 22.
Next time, Bishop, if you invite me, I'll be coming the following day.
Ukinialika tena nitakuwa nakuja siku ifuatayo.
Celebrating now.
Msherehekee mtumishi wa Mungu.
I'm Apostle Wycliffe Jackson.
Anaitwa Mtume Jackson.
Most of you have met me on social media.
Wengine mmeniona katika Facebook.
I'm the lead pastor of Transforming Grace Ministries.
Naongoza katika kanisa hili la TGM.
I have part of my leadership here with me.
Niko na viongozi, baadhi ya viongozi mahali hapa.
Kindly, because of the time factor, I will just request that they just stand up and wave.
Kwa sababu ya muda msimame tu alafu muinue mkono.
Hello. Thank you.
Amen.
Thank you. God bless you so much for accompanying your pastor.
Mungu awabariki sana kwa kuweza kushiriki kuandamana na mimi.
May my honor follow you.
Mungu akaweze kuwabariki.
May my honor follow you.
Hebu heshima yangu niliyo nayo ikawafuate pia nyinyi.
Sadaka nitapewa hapa ni mimi peke yangu nitateketeza. Si ya ushirika, si ya ushirika. Sadaka itakuwa ya ushirika, lakini heshima yangu ikufuate. Kwa jina la It's good to put things in order before.
Ni vizuri kuweka mambo sawa kabla ya iharibike.
God bless you so much.
Mungu akubariki sana.
Kwa wale mnatoka those sites, you can also visit us.
Wale ambao mnatoka pande ile mnaweza pia kututembelea.
If you call us ukiwa kwa Dandora petrol station ile ya Total, Mungu ametubariki na magari. To me, hata my church people is ako na gari. You can imagine. Asha ako na gari. Mtu anawashanga kanisa, anakuja anaweka gari hapo, anamop kanisa. Na wewe mama tu wa mboga tu, kibanda ya mboga na nyanya na vitunguu hapa. Siwezi kwenda kuosha mimi niko busy. Niko busy. Watu wako na vitu na wanamwabudu Mungu. Tokako kwa hii class. Watu tumesoma, tuko na madegree, tumeiacha kando. Ukipata tuna mop nini? Nyumba. There is something God wants to shape here.
God wants to shape something.
Kuna kitu ambacho Mungu anataka kuiweka katika umbo nzuri.
On the theme of this day,
Kwa lengo la siku ya leo,
God has been working with the children of Israel
Mungu amekuwa akitenda kazi na wana wa Israeli.
in spite of their weaknesses
Haijalishi yale unyonge waliokuwa nayo
for so long
kwa muda mrefu sana,
that sometimes they are tempted to imagine it is normal for them to behave like that.
mara mingi pia wameweza kuona ya kwamba ni kawaida hao kukua tu hivyo.
Hello.
Hello.
I've helped you to cross the Red Sea, yet you had the foreskin.
Nimekusaidia kuvuka bahari ya Shamu, lakini bado uko tu jinsi ulivyo.
I've healed you of the poisons of the snakes,
Nimeweza kukuponya magonjwa ya nyoka,
but you had the foreskin with you.
lakini bado hujatahiri bado.
Ndakhabolera khumuluya fyakhabere filayi.
Nikisema kwa Kiluhya naweza sema vizuri,
Ebaweresiye tsisamakhanga mulire,
nimewapatia vitu mmekula,
lakini mushiri nende amafumbi.
lakini bado hamjatahiri.
Yani, I have unlocked the heavens for you.
Nimefungua mbingu kwenyu nyinyi,
You are walking in the blessings of God,
mnatembea katika baraka za Mungu,
but you are still covered in what I had.
lakini bado mmefunganika na vitu ambavyo ninachukia.
Now listen to me.
Sasa nisikize, Yordani iko mbele.
Jordan is ahead. Crossing that side,
Kuweza kuvuka ule ile ng'ambo nyingine,
we have to come to a place where we have to stop taking grace for granted
lazima tufike mahali ambapo tutawacha kuchukua neema kitu ya kawaida tu, na tukae chini
and sit down and start organizing life.
na tuanze kupanga maisha.
We need a program.
Tunahitaji mpangilio.
It is not going to be the cloud
Ni wakati tunaenda kukua katika wingu, wingu ambalo litatuongoza.
that is going to lead us. We need a calendar.
Tunahitaji kalenda.
I've helped you to overcome the Amalekites,
Nimekusaidia kuweza kushinda vitu vingine
the Jebusites, among other enemies.
na watu wengine wale maadui.
But as far as where we are yet to cross over,
Sasa tunataka kwenda kuvuka Yordani.
as far as where we are going is concerned,
Pale tunaenda ni mambo mahali pa amana.
bear me witness.
Hebu kaweze kuwa nami.
We need a plan.
Tunahitaji mpangilio.
And he says, for us to be able to define,
Na anasema ili tuweze kuwa
let me say it, for us to be able to plan,
ili tuweze kuwezeshwa
we have to plan, kupanga, we need to have a definition of where we are going.
kupanga, lazima tujue kule ambako tunaenda.
Hello? So the Bible says, Moses, the servant of God,
Biblia inasema Musa mtumishi wa Mungu
gathered 12 intelligence officers.
aliweza kuweka pamoja watu 12.
1 Corinthians 14:15.
Wakorintho wa kwanza 14.
What will I do in this case?
Nitafanya nini katika mahali hapa?
I will serve God in spirit, yes.
Nitatumikia Mungu kwa roho, kiroho.
But I will also serve God with understanding.
Lakini pia nitamtumikia kwa kuelewa.
Ndamurumishira Nyasaye nobwongo
Nitamtumikia na akili na pia nikiwa na mwangaza na akili mzuri.
kandi obulafu. Ubwongo bulafu.
Akili mzuri timamu ya white, nyeupe.
Ya white. Understanding comes after you acquire knowledge.
Kuelewa inakuja baada ya kupata maarifa.
Knowledge is not like rain
Maarifa si kama mvua
that will fall off from heaven.
ambayo itatoka mbinguni.
Knowledge is with the man.
Maarifa yako na wanadamu.
Asante sana kwamba unatusaidia kuimba, kwamba unakujanga unajaza kanisa ndio tuhubiri. But as far as crossing Jordan is concerned,
Asante kwa sababu unatusaidia hivyo hayo mambo yote, lakini kwa sababu tu ya Yordani
you must help us to answer this question.
lazima tusaidie kujibu maswali haya.
What can you also bring on the table?
Ni nini unaweza leta mezani?
Nalwaka mingaka mbeo, mbeo,
Wewe kila saa ni peko, nipeko, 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 nifanyie, nipeko, niinueko, Salimia hiyo mbeko.
mbeo, zira, malola, khonya, chingula, chesia, Saira konaho nafwe huo tunashindana tu tukikupea na sisi nani anatupeanga?
Na mimi
Ndio hiyo flow ikue, si pia na sisi utupee, utuombee, utusaidie, lakini usitulaleko, tuelekezeko tu. Bwana asifiwe. Now look at what is happening. I'm finishing now.
angalia kile kinatendeka na namalizia.
The Bible says he brings them up together
Biblia inasema anawaleta wote pamoja,
and he sets them to spy.
anawatuma ili wakaweze kufanya uchunguzi.
This is a man
Huyo ni mwanadamu, mtu mwanaume.
God is always speaking to concerning where they are going.
Mungu anashinda akimnenea kuhusu kule wanaenda.
He has the bearing.
Anajua, akona kila jambo ambalo linahitajika.
He has all it takes. But today, he says, before time,
Lakini leo anasema kabla ya wakati,
let us send our own spies.
wacha tukaweze kutuma watu wetu, wale wachunguzi.
Not everybody.
Sio kila mtu,
People who can offer something.
watu ambao wanaweza leta kitu.
But what offer something
Kuna mtu ambaye anaweza leta atoe, anaweza leta atoe kitu katika maisha yako, ama wote ni watu wa mbehobeo.
in your life, or they are just liabilities. Hello?
Halo,
He didn't send everybody.
hakutuma kila mtu.
The Bible says they were 12 men,
Biblia inasema walikuwa watu 12.
each man representing a tribe out of the 12 tribes of Israel.
Kila mtu anasimamia kila kabila.
In other words, it was somehow, it took a lot of time to get the right person to represent a community.
Kwa maneno mengine, ilichukua muda mrefu kupata mtu ambaye atasimamia jamii.
So the people who went were perfect.
Kwa hiyo watu wale ambao walikamilika, kuna watu ambao walikuwa na kitu.
They are people who had something. Sometimes, when God comes, he must find you somewhere.
Wakati mwingine, wakati Mungu anakuja, lazima kupate mahali.
Sometimes, if it will work,
Wakati mwingine kama itaweza kutenda kazi,
it must find you in motion.
lazima ikupate ukifanya jambo.
Men of substance,
Watu ambao ni wa kiwango, watu ambao wanajielewa,
men who are skilled, they are the ones Moses sent overseas.
ni watu ambao Musa alituma.
I beseech thee, O God, by the mercies of your Son,
Ninakuomba Mungu, kwa rehema ya mtumishi wako,
start attracting men who are skilled in church today.
anza kutuma watu ambao wana maarifa katika kanisa.
We need engineers.
Tunataka mainjinia, tunataka madaktari, sio watu ambao ni wa kutegemewa tu, sio watu wagonjwa.
We need doctors. Not liabilities. Not sick people. Let the sick who can be healed
Wacha wale wagonjwa wanakuja wapone, wabadilishwe
be transformed and grow up significantly.
na wakaweze kuwa watu wa maana,
Yaani mpaka tukiona simu ikiingia ni simu ya shida tu. Yaani huja receive, lakini kama mchungaji una perceive ni simu ya shida. Maana huyu ndugu amevaa yellow huyo. Huyo ni ndugu, acha uone kama umevaa yellow. Nimetoka huko kwa yellow, acha nirudi kwa black. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie. Mtu wa Mungu, umetoka mbali. Ili kanisa linahitaji watu wa maarifa. Abandi walikuwa uongo.
watu ambao wana akili,
Bantu beminyakano tano.
sio watu wa shida.
Watu wa kuripoti tu ripoti tu ajabu. Unaangalia suti yangu hivi unakuja kuripoti tu ripoti tu ajabu. Sijui nilikuwa nafagia tu kanisa nikaonyeshwa ya kwamba nastahili kuwa nimeenda job. Kwenda job ni kitu ya kuonyeshwa, sio amke tu uende job. Kuna maonyesho mengine ukipewa usiniletee. Bwana Yesu asifiwe. No, we have to raise the standard.
Lazima tuinue kiwango.
We are turning our pastors.
Tunaambia wachungaji wetu, tunageuza wachungaji wetu
Tunageuza wachungaji wetu kubeba mizigo. Yesu hakufilia.
kubeba mizigo. Yesu hakufilia.
Yesu hakufilia Yuda na hakufilia Pilato.
Yesu hakufilia Yuda.
Pilato alinawa. Sijui kama mnanisikia watu wa Mungu. Sikiliza, alituma watu. Tunapenda vile unacheza vyombo, tunapenda vile unaimba, tunapenda vile Lakini tukikuja kwa area yenye kanisa linahitaji kupanuka, Bwana asifiwe, tunatafuta mtu wa kuandika proposal.
Aha.
Ina maji tunatoa 15,000 kulipa mtu wa nje kwa sababu ni viingwe ingwata fihari mno. Labda mtu anaweza andika proposal. Watu wa Mungu, tunaomba tafadhali tupevuke.
Amen.
Tupevuke.
Yes.
Kanisa la nyakati za mwisho litakuwa lenye nguvu na uweza na utukufu mkubwa kuliko la kwanza.
Hallelujah. Oh. Oh, hallelujah. Mm.
La kwanza lilikuwa la kukutana na haleluya, Bwana asifiwe, tunatoa sadaka. La saa hii linastahili kuwa kanisa ambalo MP akikuja hapa akatoa 5,000 anafikiria ametushtua. Keyboardist anatoka hapa na chapa hapa 70,000 anasema Bishop, nunua simiti kwa jina la Yesu.
Oh. Hallelujah.
Anakuja kutafuta kura kwa heshima. Hakuji kutafuta kura as though we are desperate. Mnafanya mpaka suti ya pastor inakaa suspect. Ni kama amebaiwa. Ni kama amefanyaje? Amebaiwa. Tunaomba watu wa maana wafuate kanisa hili. Na wewe mwenye uko hapa na una maana, tuomba katika jina la Yesu.
Oh, hallelujah.
Likwaka ya tushe walushe ohomeri ochako kula.
Amen. Amen.
Panuka hata kama ni kibanda ya mboga, panuka, ingia sako, chukua loan, weka biashara.
Amen.
Sikia mtoto wa mama mboga kwa Strathmore University.
Oh, hallelujah.
Daktari hapa na kanisa limezalisha daktari, limezalisha ukweli injilisti, lakini uko na papers. Na mtu amenijibu hapa, mtu amesema hapa, mimi ni theologian, nimestudy degree. Mahali tunaelekea hata hii theology na degree it's not going to be a profession. It is going to be a necessity. Ni kama kuja kwa kuturingia tumesomea driving school. Wewe toka hapa na hii license yako. Driving is not a profession, it is a necessity.
Ni kitu tu kinahitajika tu.
Ahomerwa noneni.
Amen.
Noneni in all aspects. Kwanza Waluhya wako na bidii na wanondani wa mikono. Noneni watoto wangu, noneni.
Amen. Hallelujah.
Tunaonesha hapa. Tunatumika vibaya nje.
Right.
Wacha kutumika vibaya. Nataka kutamka maneno nitakaza sasa, but wacha ninyamaze kidogo, nimetoka hapo. Biblia inasema Musa akawachukua watu wa maana. Umejawa na Roho Mtakatifu, wewe ni mwimbaji mzuri, kaa na roho wako hapo, kaa na keyboard yako hapo. Tunaenda kutafuta mtu hata kama ako na kakota ka Roho Mtakatifu, lakini ile skill yenye ako nayo ndio tunataka aende nayo wapi?
Mm. Right.
Kanaani.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nisikilize, nisikilize. Kuna ufunuo iko hapa. Ufunuo ya kwanza ni kwamba mlikuwa mnakula mana na nini nyingine inaitwa mahanga, inaitwa quails. Bwana asifiwe. Mana na quail ilikuwa inawapatia provision ya kuface the Amalekites and the Jebusites. When the blessing is bigger, please notice that that blessing is equal and equivalent to a challenge of the same kind.
Wakati changamoto ama baraka ni kubwa, inalingana na ile changamoto ambayo unakutana nayo.
Sasa wakati wanapozungumziwa kuhusu asali na maziwa katika Kanaani, you can be sure sio Waamaleki wako huko. Wenye wako huko ni wakubwa sawa na jinsi ambavyo baraka iliyoko kule ni nini? Ni kubwa. Musa akapata ufunuo, akasema hapana, hii we need to plan.
Lazima tupange.
God has been faithful.
Mungu amekuwa mwaminifu, amekuwa akitusaidia, lakini ili tufike kule,
He has been helping us. But for us to be there, kwanza he sends the spies.
anatuma wale wachunguzi,
And they came with a good report.
wanakuja na ripoti nzuri, mtu mmoja tu.
Only one person. All of them, they came with a genuine report.
Watu wengine wote walikuja na ripoti ambayo ni ya ukweli.
It is true what they saw there
Wakati waliona na kile walikuja nacho ilikuwa ya kabisa ni ya kweli.
and what they came with, it was true evidence that all of the 12, all of them, they saw the right thing.
Wale wote 12 wote waliona kitu cha ukweli.
Bwana asifiwe.
Amen.
But the left
Wale ambao walikuwa walibaki, wale 10 waliweza kushusha mtumishi wa Mungu moyo.
10 of them discouraged the servant of God. He was like, we are experienced.
Wanasema kwamba sisi
We are used to this thing.
tunajua haya maneno bwana.
What we have seen there,
Kile ambacho tumeona huko Haleluya.
Hallelujah. What we have been fighting for this period of time
Kile ambacho tumekuwa tukipigania wakati huu wote
cannot even match a quarter of what we have seen.
haiwezi toshea hata kota ya kile tumeona.
One of the areas we get limited,
Kila kuna mahali ambapo tuliweza kuzuiliwa,
it is when we underestimate the power of He that sent us overseas.
ndio wakati tunaweza kushusha nguvu ambazo zimetutuma.
He that sent us, He is able to do exceedingly abundantly above what we can think or imagine.
Yule ambaye ametutuma anaweza kutenda zaidi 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 sana yale ambayo tunaweza amini.
It doesn't matter what we have seen there.
Haijalishi yale tumeona, ni ukweli wako, ni ukweli wa mambo yako, lakini yule ambaye ametutuma, tumeenda kwa amani, hatukuwajulikana, ametufunika.
It is true they are anarchists. It is true they are giants. But He that sent us, we went peacefully. We were not noticed. He covered us. That is a sign.
Hiyo ni ishara,
He is able to initiate another stride.
ni ishara ya kuonyesha tunaweza enda mbele tena,
If we can believe him, if we can believe him, he can provide a way.
kama tunaweza kumwamini, kama tunaweza kumwamini, anaweza kutengeneza njia, anaweza kutengeneza njia.
He can provide a way. The Bible says they came with the right report.
Biblia inasema walikuja na ripoti, na vile waliripoti, wale 10 wakasema,
But after they reported, 10 of them, they said, come on. No, no. Hapana. Musa, rudi usikilize huyo Mungu.
rudi huko, go back and listen to that God.
Pastors, I don't know.
Wachungaji sijui,
But have you ever come to a level
umefika mahali
where you are so lowered to the extent
ambapo umefikishwa chini sana,
the only thing you are left with
kitu ambacho umebaki nacho
is their advice?
ni wasia wao.
You have lost the bearing.
Umeweza kupoteza,
It is too weight on your shoulders.
imekuwa ngumu katika mabega, hakuna kitu kinafanya kazi.
Nothing is working. Na ndakatsa
That one.
wacha tu tuende kanisani kwa sababu kwenda ni kitu ya kawaida tu. Pastor comes, registers the presence, but deep within himself he is convinced nothing is working.
Pastor anakuja, mchungaji anakuja ili aonekane hapo, lakini ndani hakuna kitu kinafanya kazi.
But listen to me.
Lakini nisikize,
One man of God.
wakati mtumishi wa Mungu mmoja, mtumishi wa Mungu mmoja na wawili, Kalebu wa kwanza
One man of God. And of course two. His name is Caleb. He came to his senses.
alirudi katika mawazo yake matimamu, akasema
Excuse me. We have been in Pharaoh's hands.
tumekuwa katika kwa Farao,
He preserved us.
akaweza kututunza,
Even he preserved us from the edge of of death.
alitutunza kutokana na kifo,
He has taken us through the Red Sea.
ametufikisha katika bahari ya Shamu.
His promise was Canaan for us.
Ahadi yake ilikuwa Kanaani ni yetu.
If he was able to humble Pharaoh,
Kama aliweza kumshusha Farao,
he is able to humble the land.
anaweza pia kushusha.
And he was like, come on, brethren, hold on.
Anasema hebu shikilia tu, tunaweza mambo haya, tunaweza.
We can make it. We can make it. Everybody has left.
Kila mmoja ametoka, lakini anasema
But the guy says, in this so-called Marokoto ministry,
katika hapa, katika huduma huu, bila piano, bila kipaza sauti,
with no piano, with no microphone, it is a Marokoto ministry.
najua ni mahali ambapo tunaweza.
We can make it. You are starting a ministry now.
Unaanza huduma sahihi.
Don't look at the guy who was the best speaker.
Angalia kuna spika kama hii.
Usiangalie Ngaira mwenye ako na best.
Usiangalie spika kama hii kwa Ngaira.
For your information, the best speaker is a luxury. Wewe bora tu umepata kwenye speaker. E baba tawala, baba tawala, baba yangu. But this one is a luxury.
Ni kitu tu ya kawaida ya dunia hii.
Ile keyboard ni kubwa sana, is a luxury.
Ni ya dunia tu bado.
Wewe kitu tuko nacho ni makofi unapiga. Toa negative competition hapa. He that called me
Yule ambaye amekuita
is faithful enough
ni mwaminifu vya kutosha
to prove himself
kuweza kujionyesha
by doing exceedingly abundantly above.
kwa kutenda zaidi na juu zaidi.
When the argument was taking place,
Wakati mazungumzo na kugombana ilikuwa
God Children.
Na ya miguu ya watoto wangu.
Can you started?
Ukianza, nitaweza kukuonyesha jinsi itakuwa.
I will give it relevance. And the Bible says, come on, Caleb said, irrespective of the adjectives,
Caleb alisema, haijalishi yale mambo, tutaweza.
we will make it. Now, listen.
Nisikize.
Let me tell you now, I'm finishing.
Ninamaliza, acha nikwambie.
I'm a teacher.
Mimi ni mwalimu.
I'm a teacher of literature.
Mimi ni mwalimu wa fasihi.
I can tell you
Ninaweza kukuambia
what they described
kile ambacho waliweza kueleza
had no literature in it.
haikuwa na fasihi ndani yake.
It was as direct as they said it.
Ilikuwa ni kitu ya kawaida vile jinsi walivyosema.
And they said, we are outnumbered.
Na wakasema, sisi tumekuwa wengi,
Tumeshindwa.
sisi tumeshindwa.
But God is saying, where we have come,
Lakini Mungu anasema mahali tumetoka,
come from the Levites now.
tumetoka kwa Walawi.
Walawi, start numbering.
Anza kuhesabu.
Start numbering.
Anza kuhesabu.
Start numbering.
Anza kuhesabu.
Unless you start, somebody stand up in their shoes now.
Hebu simama.
Na kamoja tu. Naona kuna kusala shi kanisa. Wako ndo kusala.
Sasa unalalaje kwa kiti ya kanisa?
Maanisha leo sasa mchango.
Hata imeletwa tu na mchango na wewe umelala.
Abantu bali muziki. Malunga loluvuyo.
Yaani watu wa mko hapa hata nashangaa.
Sekondabane. Look here.
Angalia.
God is calling
Mungu anaita
for responsibility.
kwa kuwajibika.
He says, I've been helping you.
Na anasema nimekuwa nikikusaidia, lakini kwa hili hebu wewe mwenyewe anza kujipanga.
But on this one, take statistics. Study about settlements,
Hebu anza kuangalia vile utakaa.
fertility of the land,
Kama kuna rutuba katika nchi hiyo,
the residents there, their power, the ability of warfare.
kuna nguvu, kule ule uwezo wa kupigana.
Come home.
Rudi nyumbani.
Let us compare.
Hebu tukaweze kubadilishana tukilinganisha.
This year,
Hapa mwaka huu
we casted our net in the sea.
tuliweza kurusha nyavu zetu katika bahari.
We came out with no fish.
Tulitoka bila samaki.
But the season was right.
Lakini majira yalikuwa sawa.
We went the right time.
Tukaenda kwa majira sawa.
What happened to our net?
Ni nini ilifanyika kwa nyavu zetu?
An opinion comes from here.
Na mambo inatoka kwake.
Pastor, let us work on the sides of the horns of the net.
Hebu leta tukaweze kufanya kazi kwa shimo zile za nyavu.
Somebody says here, Pastor, let us bring in faith.
Mwingine anasema hebu tulete imani.
Somebody comes here.
Mwingine anakuja anasema.
Pastor, I have a resource to invest.
Mwingine anasema niko na rasilimali za kuwekeleza.
Somebody says here, I have a friend who can teach us.
Mwingine anasema hivi, mimi niko na rafiki anaweza kutufunza.
Then we assemble all these factors together.
Alafu tunaweza weka mambo haya yote pamoja
And the results becomes paramount.
na matokeo yanakuja mazuri.
Serving God is easy.
Kumtumikia Mungu ni rahisi.
It is only difficult for lack of knowledge.
Tunakosa, inakuwa tu ngumu kwa ajili ya kukosa maarifa.
Even God himself understood they were less than enough.
Hata Mungu mwenyewe alielewa. Ilikuwa haitoshi.
They could not face.
Hawangeweza kukuwa,
Physically, they were out of order.
walikuwa hawana mwelekeo.
But God had a plan.
Lakini Mungu alikuwa na mpangilio.
Tell your neighbor, God is not stupid.
Mwambie jirani yako, Mungu si mjinga.
He had a plan.
Alikuwa na mpango.
What was the plan of God?
Na ni mpango wa Mungu.
Isaiah 45.
Isaya 45.
I understand this one is difficult.
Naelewa hii ni ngumu.
But so that you may know, I am the Lord your God that has called you by your name.
Lakini ili ukajue ya kwamba mimi ni Mungu wako ambaye nimekuita kwa jina yako.
I am going to give you the treasures of darkness
Ninaenda kukupatia dhahabu.
and riches in sacred places, so that you may know I am the Lord your God that has called you by your name.
Ninaenda kukupatia mambo ambayo hujayaona ili ukajue mimi ni Mungu wako ambaye nimekuita kwa jina lako.
I can repeat it again.
Ninaweza rudia.
My father taught me science in class 8.
Baba yangu alifunza sayansi darasa la 8 na akaniambia
And he told me, darkness does not have a name.
hiyo hapo hapana jina.
Does not have a meaning.
Haina jina.
It only takes its meaning
Inafaa unapata tu maana wake.
from the absence of the light.
Kwa hayo wakati hakuna jua,
It was not created.
haikuumbwa,
It does not fit anywhere on the map.
Not a thing.
Giza si kitu.
If darkness is not a thing, and it gains its meaning from the absence of light,
Kama giza si kitu na inapata maana kama mwangaza hauko, ni kusema hivi,
that is to say, the moment of darkness in your life,
wakati wa giza katika maisha yako ni wakati
it is a moment when that which you expected to be available is absent.
kile ambacho unahitaji haiko.
It is absent.
Haiko.
Had it been present, there could be light.
Kama ingekuwa, hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
But God is saying, I began creation in darkness before I said, let there be light.
Mungu anasema nilianza uumbaji katika giza kabla niseme na wacha iwe mwanga.
I had already solved your doctor's report.
Nilikuwa nimejua ya kuwa yale mambo ya daktari, nimeweza kujibu mambo yako ya pesa, nitakuwa nimebariki watoto wako
I had already answered your financial life. I had already blessed your children with the excellence. Before I said, let there be light.
kabla niseme na mwanga uwe.
So if I'm going to give you treasures of darkness, that is to say, I'm not going to give you Satan.
Ninaenda kukupatia vitu ambavyo ni kusema
Sio shetani ninaenda kukupea. I'm going to reveal
ninaenda kukufunulia ile kitu
that which I had created before light.
ambacho nilikuwa nimeumba kabla ya mwangaza.
It is simple.
Ni rahisi sana.
I'm only going to say, let there be light.
Ninasema hivi, na wacha mwangaza uwe.
Hii kwa wapi nipe hii? Abale wa urata, hii kwa wapi hii? Hii yote iko wapi? Hii mna ndio hii mtu wa Mungu, ndio hii. Ndio hii. Mama mama mama. Hoba binagaira bakoyana.
Sasa wanaanza kuchanganyikiwa, wanaanza kutafutana.
Bahabananga. Hoko kona yatire.
Oh, nenda wapi?
Metaona shimo yasiganisha.
Nini inakusumbua?
Pastor Msaire Wichonge.
Pastor ameomba amechoka.
And God comes and says, my son Kaira, don't be worried.
Lakini Mungu anakuja anasema, mwanangu Raila, usiweze kuwa na shida.
Let there be light.
Wacha na mwanga uje.
And light appeared.
Na mwangaza ukaja.
And darkness disappeared.
Na giza likaondoka.
He didn't have to rebuke darkness.
Hakuweza kukemea giza.
He simply needed to speak life.
Alinena tu akasema,
God is saying to this ministry, do not worry about your potential.
usiwe na shaka kuhusu nguvu zako.
You are taking the land.
Unachukua
As long as I am involved, you are expanding.
unachukua mji, unapanuka.
As long as I'm involved, you don't need discussions about it.
Bwana niko. Sio hakuna majadiliano.
It is going to work.
Inaenda kutendeka.
Not that you deserve it.
Sio kwamba wewe unafaa kupata.
Not even because you have asked for it.
Sio kwamba umeulizia.
But so that you may know, I am the Lord your God.
Ili wewe ukajue mimi ni Bwana Mungu wako.
That is what we call the grace of God.
Hiyo ndio tunaita neema ya Mungu ambayo inasaidia Waisraeli
What helped the Israelites at the level of crossing the River Jordan, it is what we call the grace, the language of God.
na kiwango cha kuweza kuvuka Yordani. Ni mahali hivyo inaitwa neema. Haleluya.
It is difficult, but don't let the difficult become a vocabulary on your mouth.
Ni ngumu. Usiwache lugha ya kusema ngumu ngumu ikawa tu ni hadithi katika maisha yako.
When God called me into ministry,
Wakati Mungu aliniita katika huduma,
they called me a boy.
waliniita mvulana. Hata ni wachungaji tu wa makoti nzuri kama hawa.
They called me a boy.
Waliniita mvulana.
I was just a small keyboardist in church.
Nilikuwa tu ninacheza kinanda.
They called me black.
Wakaniita nyeusi.
Amali ya ngomufutu. Hakuna nguo nilivaanga inaingia hii mwili. They called me names and they were pastors.
Waliniita majina lakini walikuwa wachungaji.
Come and see what the Lord has done.
Njoo uone yale Mungu ametenda. Oh, hallelujah.
I'm finishing up because I want to pray. Grace.
Neema.
It is the language that God speaks
Hilo ndio lugha ambayo Mungu anaongea.
where your degree loses relevance,
Hapo ndio kibali yako ya masomo inapoteza mwelekeo.
where your experiences cannot apply.
Mahali ambapo ile mambo umeona sana, umefanya sana, haina maana.
A keyboardist.
Mcheza kinanda.
Ni amjui keyboardist ni akina nani? Number one, hawavaangi socks.
Number 2, hawananga Biblia. Hata mwangalia pole sio nini? Hawananga Biblia. Number 3, hawatoangi tithes. Hawabebangi sadaka. Hawafagiangi kanisa, wanakujanga late. Number 6, wanakuanga na wanawake wengi. Hata akaoa lazima akuwe na kitu nje. Hiyo ni tabia ilitesa baba yao Daudi, ilitesa baba yao. Now, pole mtu wa Mungu nisamehe. Sio wewe. But I'm saying, hawavai suti. Hawananga suti. Hao watu wamemsaidia Mungu mwaminifu. Hawenange kinyozi, shamba nywele inakaa shamba ya makonge. Na kange imesimama hivi. Uliona mwingine hapa alikuwa amevaa kofia. You must change. There is the ethics and character of the Thank you, thank you, son of God. May God influence you. There is the code of conduct or character of the church. Vaa vizuri.
Amen. Kuna tabia ya kanisa. Put on well.
Wacha venye umevaa itupeleke mbinguni. Unacheza kinanda, unacheza vizuri, lakini nyimbo hazi connect kwa sababu unakaa suspect. Unakaa nimaliza na yote mtu wa Mungu. Mungu atukuze. Mungu atukuze. Listen to me.
Nisikize.
God is bringing in the language of grace.
Mungu analeta lugha ya neema.
But he's saying, so that it is not taken for granted,
Lakini anasema ili sichukuliwe tu kama kitu ya kawaida.
identify men
Hebu kajue watu
for some tasks.
kwa ajili ya kazi zao.
Najua nakupenda mami na unanipenda, but for the sake of the next level of this ministry, I cannot trust you
Siwezi nikakuaminia
with signing some papers about this ministry.
kwa ajili ya kuweka sahihi kwa mambo ya huduma huu.
Let us start bringing the right men in the right positions.
Hebu tukaanza kuleta watu ambao ni wazuri ama wema katika huu.
Pasipo kujipendekeza kwa watu. Sikiliza, Yesu alikuwa na mamia ya wafuasi, akapunguza to 72, akapunguza to 12, au 12 akapunguza to 3 to witness the transfiguration. Na hata hao watatu walioona the transfiguration hawakuona wote at the same time.
Amen.
Petro yabuha nalo la Musa niyetaka, hanalo la nabolanga, hanalo la natsitsanga. Imboko indi James Yakobo nabuha, nalo la uyo naye nabolanga, omundu ne nabuha, nalo ne batsitsanga. Revelation tsyaukhane, shughuli nokhuyerana tawe. Usituhubirie utuambie ya kwamba sisi wote tunatoshana mbele za Bwana. Hatutoshani.
No.
Kila mtu atalipwa, atavishwa taji yake vile alivyotembea na kufanya kazi na Mungu.
Yes. Hallelujah.
Some of you mtakuwa watchman pale kwa geti ya mbinguni, lakini utakuwa kwa mbinguni, lakini wewe ni nani? Watchman. Sasa hii suti ni 25,000, wewe yako ni 770, 770 kuyarana. Hatutoshani. Kama kuna kamwimbaji kazuri kamewajoy kwa sababu ya neema ya baba yenu, embrace the gift.
Hallelujah.
Hiyo vitu ya competition
Very important.
or else hii itaenda kugeuka kwa ile adjective ya commander anasemanga kibanda. Hadi papo unataka tuwifira ni kanisa.
Utaanza kuvumilia tu na kanisa ikienda.
Taanza kuvumilia kanisa. The fathers of the gospel in this nation, they are fading out.
Baba zetu kwa huduma wanapotea, wanaisha.
Hata wajulikani walilea nani. Sasa kabla akufe anaweka mtoto amezaa na mwanamke bibi yake. Anaacha ngaira mwenye amejicommit chini yake, anasupport huduma, ndio anafagia kanisa, ndio analeta watu wanarufu kanisa, anamwacha mtu amejaa mafuta, anaachia mtoto wake. It becomes a private personal entity and not the house of God. Kwa nini? Kwa nini? I cannot trust you and you are foolish. Don't make a mistake you trust shiyingwa ta.
Usiwe mjinga ama mpumbavu.
Shemanyeka atema buntu bulamba mwende mtu mstaki mbele wa Nyasaye mtaka mwende mshtaki mwambie
Na waambie ukweli, mtaka kunishtaki ni sawa.
kuna kapasta ke usina alikuja kwetu kakasema hatutoshani na wewe una sababu hatutoshani.
Hatutoshani.
Yesu akamwambia Petro, elira lino shali kwa matsai nendo mubiri vifwembulire ni roho kwa papa wanje uli mwikulu.
Nukhulukubera obufyentuli buno kwa sababu ya ufunuo Petro na kuita mwamba. Kwa sababu ya ufunuo akapewa jina lenye wengine hawana. Number 3, akapewa responsibility yenye wengine wananyenyekea kwayo. Akaambiwa katika mwamba huu ninalijenga nini? Kanisa langu, na malango ya kuzimu hayatafaulu.
Hataweza.
Number 3, Petro, kwa sababu ya ufunuo huu na kupea funguo za mamlaka, chochote utakachofunga hapa duniani kitafungwa mbinguni, and the opposite is true.
Oh! Hatuwezi fanana ama toshana.
Ukienda kwa kanisa ingine ubiri mpaka watu wahame kwa church wakufate waende naye, kwa sababu pastor ni mkebe, hataki kuhubiri revelation. Wewe unatusimama hapo kuambia nani aliua Daudi. See, we are not interested na mwenye aliua Daudi and who circumcised Joseph. We were not alive. Ile haitatusaidia. Tunataka nini? Ufunuo.
Amen.
Wahubiri, hubiri kama haya madhabahu ya Taguro, hubirini ufunuo.
Hallelujah.
Waimbaji, kama haya madhabahu ya Taguro, Nyasaye matawi mengine, hubiri, imbeni nini? Ufunuo. Vitu za kilio, kilio utamlilia nani? Tutoe kwa madhabahu. Leta ibada hapa kwa madhabahu. Nyimbo za ibada, nyimbo za kumsifu Bwana.
Amen.
Mimi nimeoa daktari. Nilienda na mtongoza namwambia, mama, unajua nini? Mimi keti yetu na ya Oparanya zimekaribiana. Yaani najisifu na vitu za Oparanya za watu wengine. Haikuwahi nisaidia. Mpaka vile nilianza kutoa maneno yangu yenyewe direct. Niliachana Oparanya. Wibo. Mkhana wa bantu. Esekakadeko bane. Unzitsula mushikhulu, unzitsula mushikhulu. Omwoyo kwanje kuli nomulembe. Akaanza kupenda, akaanza kupenda. Akakuja kunitembelea kwetu, akasaidia mamangu kutengeneza mboga. Mama akasema, ai, huyo amekaa, ametengeneza mboga. Awala apostolic ulinendo mukhasi. Omaru kunyola omukhasi.
Sasa umepata bibi.
Shapata bibi. Hivyo akaingia kwa isimba yangu ya nyasi. Akaona nimeweka magazeti ya JJ Okocha, Francis Onyiso, Commando Bruce Lee wako kwa ukuta, akasema huyu anaweza ni protect. Akasema Mungu nimeangukia. Ani mwanamke anajivunia kitu ambacho ni chako wewe mwenyewe, hata kama ni kadogo, kuliko mali za watu wengine wanajisifu na.
Right. Yes.
Hivyo ndio venye Mungu anabehave. Sifu Mungu kwa kinywa chako, wacha malilio kwa madhabahu. Kama Bwana amekupiga yata hapo kwa mlango, ingia katika malango ya Bwana na sifa na shukrani.
Oh. Hallelujah.
Baba utukuzwe. I know you are God by yourself. You are not created. You are not appointed.
Hallelujah. Wewe ukweli.
You cannot be helped to be God.
Wewe ulisaidiwa.
Hallelujah.
Amen.
He will come down.
Atakuja.
Everything I'm seeing in my life.
Kila kitu ambacho naona kwa maisha yangu.
For those who follow me on social media, hakuna mahali utapata nimeambia watu toa mbegu, toa nikupee sijui nini.
Kwa wale ambao mnanifuata katika runinga,
Hakuna. I speak the word.
ninanena tu neno.
Neno linasaidia mtu.
Amen.
Unaona kwa M-Pesa yangu chua 50,000. Yenye sijaitisha. Hubiri Yesu.
Amen.
Ukitoka hapa inua kiwango.
Ndio.
Mama, napenda hii kitambaa yako na ni rembo, as it is attractive. Wacha huduma yako ianze ku attract.
Amen. Hallelujah.
Huduma yako ianze ku attract. Na Baba, naomba katika haya madhabahu yasikuwe kama madhabahu ya kawaida.
Amen.
Wacha watu wa Mungu wanapomtumikia Mungu hapa waone matunda ya kumtumikia Mungu, waone matunda.
Amen.
Naomba hata kuja kwako isikuwe mzigo. Sema Mungu, heri imenifata katika upweke wangu, katika uchache wangu, naona vitu vinapanuka. Na walioko hapa ninawaombea kwa jina la Yesu. Tunajulikana vibaya kwamba baada ya kuvuta kamba tunasukuma kamba. Bale ukhweso mkoe mulumango mkoe
Baada ya kuvuruta kamba mnasukuma huko.
Mwira bandu bandi bakhakhula ne babalekha.
Mnapatia watu wengine wakishakula wanawawacha.
Ebindu bino ni bya Nyasaye. Abayahudi batirana n'Abayahudi bashyabo.
Wayahudi wanashikana na Wayahudi wenzao.
Tira omukambi we.
Shikilia mchungaji wako.
Hii kiburi niko nayo, wanaume wa vitambi hao watu wa Mungu hao wamenibeba. Wamenibeba, hakuna mtu mgonjwa huko, wamenibeba. Ukiona niko na kiburi hivi, hiyo utukufu unaona ni ya hao watu wa Mungu. Mkibeba kama mchungaji Kenya katatukuka. Katatukuka. Na kakitukuka kana attract the favors of heaven. Yaani hakunanga kitu kizuri kama moyo wa mchungaji ukiwa na amani. Listen to me. It was difficult.
Ilikuwa ngumu.
But out of the difficultness,
Lakini kutokana na huo ugumu, Mungu aliweza kupatiana neema.
God supplied the grace. But after he supplied the grace, he was like, do not be ignorant of the knowledge.
Na baada ya hiyo neema alikuwa usiweze kupuuza maarifa.
My people perish for lack of knowledge.
Watu wangu wanapotea kwa ajili ya kukosa maarifa.
Lack of knowledge is one of the limiting factors.
Kukosa maarifa ni jambo ambalo linafanya kanisa haliendi.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanasemanga makanisa ikiwa pamoja karibu hivi, yakiwa wameconcentrate ati imegawana watu. Nataka tuinue kiwango cha nyumba hii ya Mungu mpaka kama kuna mtu akwamba hajaitwa na Mungu ahamishe kibanda. Ebindu bino bantu ba Nyasaye ndakanibolanga okhurulana nende tsinyanga tsa Yohana Omubatisi
Kutoka katika wakati wa Yohana Mbatizaji mpaka saa hii,
okhula isaino mana nende mpaka mukamba kabanga Yesu alaba nashiri okhucherera
hata mpaka kesho kama Yesu hatakuwa amerudi, inachukuliwa kwa nguvu, kwa nguvu.
finyolungwa khumababa khumababa efikwenyi kwenyi nende abakambi beshingwa rulemo.
Watu zile viketi hiyo
Viketi.
baraza za hata wachungaji ambao ni wanaongea mambo ya bidhaa toka ndani.
Sio hatia kuachana na watu. Baadhi ya watu sema Bwana asifiwe, ubarikiwe, pita enda. Lakini baadhi ya watu, my most immediate neighbor could be 2 kilometers away.
Mtu ambaye anaishi naye karibu anaweza kuwa kilomita 2 kule.
Sasa basi, wewe unawachiki manyoro and you want to go far. Na hata wewe mwenyewe Roho wa Mungu anakushuhudia hii kitu inaitwa ororo. Wewe unataka si utafute TD Jakes. Kama kuna Mkenya wa kufuata, na kama Kaira ni mtu wa kufuata, lakini sasa haonekani wa kufuata, haonekani kwa social media, tumfuate tukiwa Mombasa. Fuata TD Jakes. Fuata Joyce Meyer, hawa bantu bali khonendesha.
Tafuta kwa watu ambao wako na kitu.
Kwa hiyo haberude manyuru abene.
Wewe ni nini mbaya?
Wachana na manyuru wa wenyewe ako vizuri. Lakini katika uzuri wake, hiyo revelation yake, Yesu surely mtu wa na hii suti vijana heshimu. Umekaa tu kwa nyumba unakunywa chai ya mama na una watch. Mtu wa Mungu, kuna notion iko hii Kenya. Mhubiri akikuja kama Apostle Wycliffe na ahit, akihit kwa hii Kenya, mnaanza kuvaa kama yeye. Manguo zingine za white zinatoka hivyo, na hofu anaanga shieno shauli fashion. Watu wewe ikitoa smart, unaanza kuvaa kitu kingine. Watumishi wa Mungu, kabla nitoke kwa hii madhabahu, mimi nawaambia ukweli, sinanga nyota. Sina. Yule alikuwa nayo ni kijana kaka, lakini alikawa. Sisi kwa kanisa letu hatunanga nini? Nyota. Lakini tuko na magari. Tunavaa vizuri. Kuna bibi warembo. Unaweza kuwa na bibi. Ukiona wachungaji wengine wakiintroduce mabibi kwa madhabahu. Bwana asifiwe. Naitwa Pastor Peter, God is faithful. Na huyu ndio ninaishi naye. Unanua ndamenya naye. Omanyireta ni ndoa ya mavumiliano. Sio ya mafurahia, tuna mabibi warembo na hatuna nini? Nyota. Tunanunua mashamba, tuna invest kwa SACCOs, tuna mapesa na hatuna nini? Nyota. So tamani kutafuta ni nini hii tuko nayo. Sasa wewe umeendea nyota mara 10 and you are becoming worse.
Roho ya nyota ikufe hii Kenya starting 2027. No, not 2026.
Amen. Amen.
2026. Na hii madhabahu ipige roho ya nyota kwa hii kijiji. Turudi hapa.
Amen.
Yohana 6:63. John 6:63. Hili neno la kuhubiria ni uhai na ni roho.
Amen.
Nena neno kwa hali zako utasaidika. Neno limenenwa kwa hali zangu, kifafa kikatoweka, kikapotea. Nimesoma, niko na masomo kubwa. Siku naingia klasi hivi kufundisha chini. And it has to happen like 9 times a week. Nakula ulimi na ponda huku. Ni juzi nimejua kuita ugali usuma. Nilikuwa naita mvuma because ulimi haikuwa imeshamaa. Na ukiacha hiyo kazi, ukikaa chini hivi, you are healthy. Kama hakuna kitu unafanya, nasikia kazi za Waluya. Unasafirishwa mpaka nje ya taifa, unaenda unatibiwa, lakini unarudi bado inajirudia. Kwa sababu sasa TSC kutransfer kwa within the outside that constituency, una transfer kwa tu within, kwa sababu hizo shule zinajulikana. You are stigmatized when you go to a school that knows you. Inabidi tena uache hiyo kazi. Nikaingia media. Kati nimesoma vizuri, sina stress shule, nimefanya programming, radio programming and broadcasting, nimemaliza. Hakuna stress. Wakati nimeajiriwa na Pendo TV Kakamega na Bishop Malenga, kusoma news yako ya kwanza naanguka kwa screen. Na naanguka kwa screen, unajua news zinasomwa live as program wangu. So wenzangu wako kwa control room wanangoja nimalize wakuja waendeleze nini programs. Kumbe nilifaint. Kakamega mzima inajua huyo presenter is epileptic. Nikachange, nikaingia intelligence. Yaani nina masomo mingi yenye sikupenda kusoma kukuwa nayo. You change as an alternative. There is life here. Embrace the word of God. Wamama wa dini, embrace the word of God. That marriage will work. Baba, kwa jina la Yesu, wewe ni mwaminifu. Litukuke jina lako. Ya kwamba Bwana ulinituma mahali hapa siku ya leo. And God, your servants have honored me. I step my shoes unto this altar. Abba, Father, in the name of Jesus, I speak life on this altar. Speak the Spirit on this altar. There was fear about the other side of Canaan. And God, like, I've spoken to them, which is the word from your mouth. We are going to take over the land. Doesn't matter the size of the enemy. We are taking over. We are winning, oh God. Baba, kwa jina la Yesu, katika maisha ya huyu mpendwa ambaye anaamini injili hii, ninavunja historia ya kushindwa katika jina la Yesu. Ninaharibu historia ya kushindwa, ya kutokamilika, ya kulemewa, ya kukuwa limited. Ninaondoa hiyo misamiati katika kamusi ya maisha yake katika jina la Yesu. I declare over your life, you are a royal priesthood, you are a peculiar person, you are a city of God, glorious in standard, raising the standard every now and then. As I leave this house, I declare once again, let it be known and testified by both the heavens and the earth that this pastor was blessed of God. This mama was heaven to God. May God help you. Maandiko yanasema, na wakati Mungu alipoangalia akaona Lea anachukiwa, maandiko yanasema akamkumbuka, akamkumbuka. It had become difficult. She has decided kuzaa watoto as a way of trying to think maybe Yakobo atampenda. Yakobo anamchukia kwa kiwango ya kwamba anamzalisha na hata hajukumiki kupatia mtoto jina. Inakuwa ni mama anaita mtoto jina. Mungu wa watoto wa watu, nimeona huruma zako.
Nyumba hii ione huruma zako, huyu mama aone huruma zako. Wengine wako na changamoto, hawana ujasiri wa kuongea hata kwa masikio ya mchungaji, hawezi sema kwa vipasa sauti. Leo katika jina la Yesu, mbingu ziambukize hiyo hali, sifate huyo mtoto ambaye amepotelea nje, ambaye anatumia madawa ya kulevya, ambaye anashika mimba akiwa shule. Sifate hiyo nyumba ambayo haina amani, sifate hiyo biashara.